Karibuni katika tamthilia ya Kigogo na Pauline Kea. Onyesho ni la saba na la mwisho. Katika onyesho hili kuna tendo la kwanza na tendo la pili. Tendo la kwanza linatendeka katika uwanja wa ikulu ya Majoka palipoandaliwa sherehe. Ni saa 4 na watu 10 tu ndio wamefika. Wengine wako sokoni, soko la Chapakazi. Sauti inasikika kwa mbali, watu wakimsifu Tunu. Majoka anaelekea ilipo sauti. Kenga na umati wanawafuata. Katika tendo hili la kwanza, mwandishi alitaka kuonyesha kuwa wananchi wana nguvu zaidi kuliko viongozi. Wananchi wana mchango mkubwa kujikomboa kutokana na shida wanazozipitia zinazoletwa na uongozi mbaya. Ili kujenga jamii mpya, wananchi hawana budi kuzinduka na kuleta mapinduzi. Tukiendelea na tendo la pili, hili tendo linatendeka katika lango la soko la Chapakazi. Majoka anawahutubia watu na kuwaita wajinga. Kenga anamnyang'anya kipaza sauti. Naye Tunu anabebwa juu juu na watu. Anawahutubia huku akimpigia makofi. Amejitolea kutetea haki za Wanasagamoyo ili ya kwanza wapate maana halisi ya uhuru, ya pili watendewe haki, ya tatu soko lifunguliwe na kujengwa upya, ya nne huduma muhimu ziletwe karibu kama vile hospitali, barabara, maji, vioo, nguvu za umeme, elimu, ajira kwa vijana na kadhalika. Tunu anahimiza Wanasagamoyo wachague viongozi wanaolinda haki za wanyonge na kuwajibika. Majoka kwa hasira anaamuru watu wapigwe risasi mara moja. Kingi, mkuu wa polisi, anakataa. Na anapokataa, kwa kuwa ni kinyume cha katiba kufyatua risasi, anafutwa kazi. Kenga naye anasalimu amri na kujiunga na umati. Kingi na Kenga wanapojiunga na umati wanashangiliwa na walinzi wengine nao wanajiuzulu. Majoka kwa hasira anadai kuwa hata asipopigiwa kura hata moja atashinda tu. Tunu anasindikizwa jukwani. Mama Pima anafika kuomba msamaha. Anajuta sana kwa kuwalaghai walevi na kukiri kuwa aliwapunja kwa kuongozwa na tamaa ya pesa. Sasa wamemgeuka. Mwishowe Sudi anafika na kinyago. Anasema kuhusu maana ya uhuru. Shujaa ni mmoja tu Sagamoyo ambaye ni Tunu. Katika tendo hili la pili, mwandishi alitaka tujue kuwa kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Uongozi wa Majoka unafikia mwisho. Juhudi za wanamapinduzi zimezaa matunda. Maana ya uhuru sasa imepatikana na wananchi wanatarajia mengi mema. Mwisho wa onyesho la saba. Ninatumai kuwa mmeburudika sana na kufurahia onyesho la kwanza mpaka la saba. Endeleeni kutegea maudhui, dhamira, wahusika na kila kitu kinachohusu tamthilia hii adhimu ya Pauline Kea. Mimi binafsi tamthilia hii imenifurahisha na nimeburudika sana kukisoma. Natumai pia wewe una hisia sawia. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.